Go! Sauti za nyuki.
Yanga leo mnaonekana mnajiamini sana. Kwa nini?
Tunajiamini kwa sababu kwanza tuna kikosi ambacho kimeamua kuja kufa na kupona. Alafu kingine msimu huu ushaisha ndugu yangu. Sasa mtu anataka kuja kuonyesha kwamba mimi nakuja kufa na kupona. Msimu ujao watu washangalia wadhamini kina Manji kina nani wanakuja. Mimi nitacheza chini ya kiwango leo? Mimi siwezi cheza chini ya kiwango, nakuja kufa na kupona. Sasa wao wana pressure kwa sababu si washazoea kula kulala nini maisha. Sisi kuna njaa, yani kwamba hivi pamoja na wadhamini lakini tuna njaa. Kwa hiyo wachezaji wangu leo wanakuja kuonyesha njaa yao ya kuwa katika 11 bora za kikosi. Kwa hiyo leo lazima sisi tuonyeshe. Wewe utaona. Wewe utaona. Mguu wa shingo, mguu wa roho. Leo utaona, lakini mimi na uhakika leo vijana wangu watanifurahisha. Leo watanifurahisha. Baba.
Labda ikitokea mkifungwa inakuwaje?
Ikitoka kufunga ni mchezo, lakini sitegemee kufungwa mimi. Ningekutegemea kufungwa ningekaa kwenye TV nasubiria kufungwa niangalie. Nimekuja hapa kwa sababu mimi ni mchezaji vile vile, mimi shabiki. Kwa hiyo mimi siwezi kuja hapa eti timu itegemee kufungwa. Yaani hata kama timu imekata moto, sisi tutaanza makofi, tutaanza kelele, nderemo, vifijo, watu wataamka. Hamna mshabiki anayekuja uwanjani akitegemea kufungwa.
Mbona maneno yalikuwa mengi sana kwamba Yanga mmekuja leo mmepoa.
Nani kasema hivyo?
Kakimbia kabisa uwanjani leo tena.
Nani kasema hivyo? Wewe angalia hapa Yanga na Simba nani amepoa? Simba wote kwanza wengine wote unaona hawajavaa jezi yao wote Simba. Yaani hata kitu cha njano hauna Simba. Bora hata ndugu yangu amwaje na ana jezi kamwaje na matunda. Inaonyesha kabisa orange. We Simba Yanga. Sasa ana jezi lakini ndizi zile. Mwingine anakuja na suti nyeusi sijui kavaa t-shirt nyeupe anaogopa. Hata njano. Muona brother pale na kofia na kila mtu yupo anajiamini. Na kuja kusupport timu kwa sababu timu yetu leo tuna uhakika itatutoa kigeregere.
Umekubali kwamba wewe ni vyula?
Chula ni usemo tu. Umeona? Huo ni usemo, afu mimi siwezi kusema kwamba mimi ni chura. Mimi
Chula aliwapa Jelimulo. Wale wanakataa jina lao. Jina lile aliwapa Jelimulo. Aliwaita Matopeni, akawaita Chula, ila wanatupa sisi hilo jina. Hilo jina sio la kwetu. Ni jina lao wanalikataa wenyewe. Chula ni Simba, nani wa Matopeni ni Simba, sio sisi Yanga.
Hayo ni majina ya Simba hayo.
Hao majina ya Simba aliwapa Jelimulo hao majina. Hao majina aliwapa Jelimulo, wanamjua. Jelimulo anajua shughuli yake, aliwapa hilo jina. Chula wa Matopeni ndio wao. Sio sisi Yanga Afrika. Sisi ni wananchi, sio Chula.
wananchi babu. Sisi ni wananchi.
Najisikiaje pale maneno ya Haji Manara anapokuwa na kama nawashusha hivi?
Yule ni mlopokaji, sio mzungumzaji wa klabu. Yaani sisi kama nisikilize, sisi kama klabu ya Yanga huwezi kuwa na msemaji kama Haji Manara kwa sababu Haji Manara ni mlopokaji.
Nani?
Kwanza hata waandishi wa habari anawadhalilisha. Sasa msemaji gani huyo?
Sana, sana.
Haji Manara sio msemaji, ni mlopokaji. Mtu ambaye ana discipline ya kuongea, huwezi ukawatukana waandishi wa habari au ukawadhalilisha waandishi wa habari. Kwa hiyo Haji Manara kwa sasa hivi ingekuwa ni klabu ya Yanga, sisi tungemsimamisha kabisa, asingekuwa msemaji wa klabu.
Singekuwa na kazi.
Neno lako la mwisho kuelekea mtanange huu.
Neno langu la mwisho, mimi naamini kwamba nimekuja leo kuchukua point tatu na ndio maana nimekuja hapa. Naamini kuja kuchukua point tatu kwa kibondo wangu Simba. Sababu Simba mimi ni kibondo wangu.
Kabisa.
Ule mpira wake aliofunga watu wenye corona. Unaona, kwa sababu alifunga Al Ahly, alimfunga sijui Kaizer Chiefs, sijui alimfunga nani huyu AS Vita, alifunga timu ambazo zimeathirika na corona.
Kabisa.
Leo anakutana na wananchi ambao wako vizuri. Leo sisi tunampigia mpira, mpira magimbi, mpira muogo. Lazima tupate ushindi.
Haleluya.
Dakika sisi tutaongea.
Bwana bro. Shukrani sana.
Shukrani pamoja.
PTVTanzania. Inaitwa PTVTanzania.
Inaitwaje?
Inaitwa PTVTanzania hii.
PTV Tanzania iko ni online.
YouTube.
Iko YouTube.
PTVTanzania.
Subscribe hiyo babangu. Pamoja sana.
Asante bro. Sawa, mtazamaji, hizo ni tambo. Bwana mganga, mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa.
Mganga leo umejipanga, naona mapapai, kuna ndizi, kuna machungwa. Inakuwaje?
Kwanza watu wajue.
Tuangalie pale, tuangalie.
Sikilize, watu dunia nzima wajue. Kwanza mpira ni vichekesho, ni burudani. Nasikia watu wanajua mpira kwa kuwa wametia hela imekuwa kama fujo. Nataka nitangaze Yanga. Kwanza Yanga ni timu nabii, timu ambayo imeletwa na Mwenyezi Mungu ije fundishe mema, timu zote ziache mabaya. Aidha kukanyagana uwanjani. Unaona Simba ana rekodi ya kuvunja viti uwanjani, Yanga ana rekodi ya kuingiza watu bure uwanjani. Ukitaka kujua kwamba Yanga inapendwa na Mungu, kwanza Yanga isingekuwa inapendwa na Mungu, Yanga ingesha kufa. Yanga inapendwa na Mungu. Ukitaka kuangalia matunda yote, ndizi, sukari yote ina rangi ya njano, ambayo njano iko kwenye jezi ya timu ya Yanga. Bado tunaendelea.
Miti yote, majani, sipinachi, michicha, poli, vyote vina rangi ya kijani, ambayo rangi ya kijani iko kwenye timu ya Yanga. Nani anabisha? Viepe, jua sikiliza. Viepe chipsi vikiwa vinauzwa vina rangi gani?
Njano.
Ambayo njano iko kwenye jezi ya timu gani? Yanga ni timu nabii, ni timu Yanga isingekuwa Mungu ishakufa. Timu Yanga inalindwa na Mungu. Yanga imesajiliwa kwenye kitabu cha enzi, ndio maana Yanga kuna wazee wa pole. Hawana, tuliingia uwanjani kwa kuwa Yanga ni nabii, tuliingia uwanjani hawakutupa pointi. Unaona? Baadaye tukasema hatucheze, lakini kwa kuwa Yanga ni timu nabii na haina matatizo, leo tunacheza. Unaona? Yanga leo inabutua magoli mawili, moja mawili. Nakwambia Simba, kwanza nataka niongee kitu kimoja dunia nzima yote isikie. Mshabiki wa Yanga popote ulipo, likitokea Simba mwanaume anajipiga kifua, mimi ndo Simba mnyama. Mwambia Simba gani mnyama, wakati Simba akiwa na njaa anatafuna mpaka mtoto wake. Utani wa mpira kidogo, lakini unaona Yanga kuna wanawake wazuri, unaona Yanga kuna mademu wazuri wanakuja kuoa kwetu. Kwanza tunaweza wangu kwanza huyu mkuu nani huyu hapa msemaji mkuu wa mwanani wa Yanga, wanani wa Simba. Nataka nimwambie kwamba Simba leo kifunga na ama Dar es Salaam naenda kukaa kijijini miaka yote sirudi hapa. Simba iweze kapiga leo. Shetani shapiga ramli, kila kitu nimemaliza. Kuda leo Yanga anapita kipindi cha pili, kwanza itakuwa suluhu. Kipindi cha pili Yanga anapiga goli moja kwa kwanza Simba akakosa. Simba atakosa magoli. Nyuma tutabana. Apiti mtu leo. Apiti mtu kudada zake, Simba leo anakufa. Nakwambia vingasti, kwa kuwa Simba wa kike ndo anaowinda porini. Washabiki wa Simba wote wa kiume ni vingasti, kwa kuwa Simba wa kike ndo anaowinda. Kuna mtu anabisha. Hiyo ni mara ya pili naongea. Wea, naongeani Simba wa kike poleni anawinda windi. Wa kike anaowinda ni Simba gani? Kwa hiyo wanaume wote wanaopenda Simba ni vingasti. Ni vingasti. Ni utani wa mpira lakini. Yeah.
Leo mganga niambie umeroga wapi leo?
Mimi sio mganga, mimi shetani nikiamua kitu ambacho nataka niseme, mara ya kwanza ni suluhu.
Shetani.
Kwa kuwa suluhu nataka niangalie mpira kwa kustarehe. Mara ya pili mwisho mwishoni Yanga go! Sauti za nyuki.
Angalia shabiki wa kiume. Yes, bwana mtazamaji, kama unavyoona hivi foleni ni kubwa sana leo. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi sana kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa siku hii ya leo kati ya Simba na Yanga. Kama unavyoona foleni ni kubwa sana na kila mtu amejipanga, anasema kwamba lazima atashinda. Bana dada, mambo vipi?
Poa.
Hali.
Shwari.
Nikupe pole kwa maana umebanwa kweli kweli hapa.
Ndio.
Utapenya kweli uwanjani?
Nitapenya, nitajitahidi.
Muda gani hapa?
Nimefika toka saa 6.
Saa 6.
Ndio.
Leo Yanga inasema kwamba leo watawafunga kama 5 hivi.
Haiwezekani, yani tunawapiga kama 5.
Mtashinda 3.
3 kama kawaida.
Yaani leo tulipiga zile 4-1. Leo zinajirudia. Zinajirudia leo.
Panga lakini
4. 4. Zile 4 zinajirudia leo. Kabisa, uhakika upo.
inasemekana kwamba leo Simba zamu yenu kimbia uwanjani mapema kabisa.
Sisi hatujakimbia. Tunafuata sheria na kanuni. Unaelewa? Sheria na kanuni.